Kuroiler. Hii ni mbegu ya kuku wa nyama wa kienyeji kutoka India ambao hukua haraka na kuwa na uzito wa kilo 1 kila mwezi. Kuku wa aina ya kuroiler wana soko kubwa hapa Tanzania na kwingineko Afrika kutokana na sifa zao kibiashara kwa kuweza kuwaingizia kipato kizuri wafugaji wake. Ephraim Masawe, mkazi wa Kibaha kwa Mfipa mkoani Pwani, ni miongoni mwa wauzaji wa mbegu hiyo. Amesema amekuwa akiuza mbegu hiyo kwa wafugaji wengi pamoja na kuwapatia elimu ya ufugaji bora ili mfugaji anufaike badala ya kupata hasara. Jamali Hashim amefunga safari hadi shambani kwa Masawe katika makala hii ya kilimo wiki hii kufahamu mengi zaidi.
Ukifika hapa ni rahisi kuelewa kwa nini Masawe amekuwa akijipatia faida nzuri kutokana na biashara yake hii ya kuku wa asili aina ya kuroiler.
Ana kilo 6. Hapo ninapomshika sasa hivi ningeomba mtumie muda mfupi ili nimwachie kwa sababu ni mzito. Na sielewi kama ni kilo 6 tu itakuwa ishapanda kwa sababu juzi ilikuwa kilo 6.
Hapa nchini ni mazoea kwa jamii nyingi kufuga kuku wa asili kama sehemu ya mila na desturi zao. Kuku wa asili amekuwa akifugwa bila kupatiwa huduma muhimu kama makazi bora, chakula cha ziada, tiba, kinga za magonjwa mbalimbali. Lakini kwa Ephraim Masawe mambo ni tofauti kabisa. Ameweza kutambuliwa kwa tuzo kadhaa za kimataifa kutokana na kazi ya uuzaji wa mbegu za kuku pamoja na kutoa mafunzo kwa wafugaji.
Mimi nilipewa hizi medali kutokana na kazi nzuri niliyoifanya hapa Tanzania. Kazi yangu kubwa sana hapa Tanzania ni kufundisha wafugaji, vikundi, shule, vyuo, mbinu na kanuni za kisasa katika aidha kutunza mifugo, kuku.
Masawe anasema kuwa mfugaji wa kuku anaweza akapata utajiri au hasara kwa kutegemea anafuata vipi kanuni bora za ufugaji wa kuku, ikiwemo kupata mafunzo ya ufugaji.
Tanzania tofauti na nchi kama Kenya, Uganda. Kenya hakuna mtu atafuga kuku bila kwenda shule. Tanzania anaenda benki, anachukua hela yake, anaenda kufuga kuku. Hajui hili, hajui lile. Hajui atapata chanjo, hajui atapata wapi dawa ya minyoo. Mradi ana hela mfukoni, twende kwenye kazi. Mama weka kuku. Sasa mimi kwa kutumia Shamba Darasa nafundisha kanuni na sheria za ufugaji bora. Kwa hiyo ukija Shamba Darasa ni mtu ulioenda tuition.
Mojawapo ni kufanya utafiti na kubaini ni mbegu gani inaweza kukupa faida kwa haraka.
Hawa wana uwezo wa kuweka kilo kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo kuku kama huyu broiler aliyoko hapa anao uzito wa kilo 6 kwa miezi 6. Maana yake nini? Unatumia muda mfupi, unazalisha kitu bora na unapata faida kubwa. Wanataga mayai mengi mpaka 25 na ni kuku wa aina yake. Tofauti na hawa kwetu wa kienyeji, hawa majogoo hata yakiwa 6 7 hawapigani. Wako tu kama mabrothers, yani wanaheshimiana.
Kwa mtizamo wake sasa, Masawe anaamini mbegu ya kuku wa kienyeji kutoka India ndio suluhisho la umasikini kwa wafugaji wa kuku hapa nchini. Kazi yao kubwa ni kutumika kama nyama.
Tuondokane na tabia ya kufuga kitu miaka 2 kilo 1. Huo unapoteza, kwani una uhakika gani wa maisha hapa duniani wewe? Unakaa na kitu miaka 2 kilo 1. Nenda na wakati, nenda kidijitali, fuga, njoo Shamba Darasa uje uone jogoo anavyofugwa na kukua. Mwanamume ukichinjiwa unajua umechinjiwa kuku, sio unachinjiwa kitu kinafanana na njiwa.
Kila mradi uwe wa kilimo au ufugaji unataka utafiti wa kina ili uweze kuzalisha zaidi na kuepuka hasara. Afisa mifugo na mtafiti mkuu Dr. John Kaijage kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, ambaye alikuwa nchini India kufanya utafiti juu ya mbegu ya kuku wanyama wa kienyeji kutoka India, amesema kuwa wafugaji nchini humo wamekuwa wakipata mapato makubwa na kuondokana na umasikini, na hivyo serikali inategemea kuanza kuhamasisha utumiaji wa mbegu hiyo hapa nchini hivi karibuni.
Tunategemea kuleta mbegu hiyo ya kuroiler hapa nchini. Kwa hiyo ni bahati nzuri tu kwamba leo mimi nilikuwa nchini India kwa siku kama 11 hivi, na madhumuni ya kwenda huko ni kwenda kujionea kwamba je, Hiyo mbegu ya kuroiler inazalishwa kwenye mazingira gani. Kama mwakilishi wa serikali nimeweza kujiridhisha sana kwa kweli, hii mbegu imeweza kufanya vizuri katika mazingira ya vijiji vya India, na wananchi wa vijiji vya India ambao wanazalisha kuku wameweza kupata faida kubwa kutokana na uzalishaji wa mbegu hiyo.
Kutoka hapa eneo la Kibaha, mkoa wa Pwani, shambani wiki hii, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Haya, tumeona kuku hao. Ephraim Masawe nakumbuka nilikutana naye mwaka jana katika maonyesho ya Sabasaba. Ni mzungumzaji mzuri sana wa masuala ya ufugaji na kilimo.